Hello, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, karibu hapa tujadili. Hii ni Entertainment Corner na tunazungumza story zote za kiburudani. On the microphone Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri. Weekend ilikuwa ni ya moto pale katika uwanja wa Kasarani Stadium nchini Kenya. As we know, Zuchu alipata nafasi ya kuperform kama headline kwenye zile finali za CHAN ambazo zimetamatika Jumamosi, au sio bana? Na mshindi wa ile kombe la CHAN ni Morocco baada ya kumchakaza Madagascar kwenye finali hiyo. Na tunaelewa finali hiyo ilikuwa na contain nchi tatu, Tanzania, Uganda pamoja na Kenya, na ikiwa ni kwa mara ya kwanza nchi takriban tatu zikihosti michuano hii ya CHAN tangia ilivyoanzishwa mwaka wa 2009. Story kubwa ilikuwa ni kwa Bibi Zuchu kwenye ile performance yake. Tunaelewa performance ya Zuchu ukija kuilinganisha na Rayvanny the same, hazipishani sana, yani kwamba ilikuwa inasikika miziki tu, lakini wao wenyewe walikuwa hawaonekani wakiimba na then sauti zao kusikika mbele ya hadhara. Tuliona hiyo kwa Rayvanny kipindi kile anavyofungua michuano ya CHAN na the same to Bibi Zuchu. So mmoja kati ya mdau wa burudani Haja the Credible aliweka huo mjadala kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram, aliposti and then akaandika maneno yafuatayo. Akaandika hivi: technical team ya CHAN kwenye music performance wanapaswa kutuomba radhi. Ukitazama ushindani uliopo na haya yaliyotokea ni kama hujuma ilianza kwa Rayvanny, hata kwa Zuchu jana haikuwa kwa ubora wa viwango vyetu wa Tanzania. Kwa nini sauti imekuwa changamoto kwenye show zote za CHAN? Tulizungumza kwenye ufunguzi wa mashindano haya ambapo Rayvanny akiwa main artist, imejirudia tena jana. Bila shaka tumeona kilichotokea, sijaridhishwa na ubora wa viwango vya sauti. Ukweli usiopingika ni kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa kwenye sanaa, ipo kwenye ushindani wa kimataifa. Chochote kinachofanyika tunapimwa na mataifa yenye weledi kwenye eneo hili. Once tunaposikia Rayvanny kaitwa ku perform stadium, kwa vyovyote comparison yetu itakuwa kwa Kendrick Lamar Super Bowl halftime show. Anapotangazwa Zuchu kufanya show, tutaenda kuangalia performance ya Tems ya mwezi Julai kwenye FIFA World Cup. Swali, je, tunajiona kwenye ubora ule ule? Kama sio kuufikia basi tumeukaribia, haswa kwenye aspect tajwa hapo juu. Then akamalizia Dr. Upupu ameandika hivyo kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram kwenye chapisho lake ambalo ameposti siku ya jana Jumapili. So ukija hapo kwenye comment section, huyu ni digital manager wa Wasafi, namzungumzia Kim, yeye akaja hapa akacomment wa WCB, huyu jamaa akacomment akasema hivi: ukweli ni kwamba tatizo si CHAN wala wasanii wetu, bali ni miundombinu ya viwanja vyetu ambavyo havikujengwa kusupport live music production ya viwango vya dunia. Yani Kim anachomaanisha kwamba tatizo sio CHAN, kwamba hawajaseti vitu vizuri, labda wamefanya figisu, lakini tatizo miundombinu yetu haijakaa ama haijasetiwa kwenye kupokea show kama hizi za kidunia. Nazungumzia miundombinu yetu ya uwanja kama vile Stadio de Benjamin Mkapa, tulishuhudia ile show Rayvanny, lakini pia hata pale Kasarani Stadium. Kim amezungumzia kwa pamoja ni East Africa, na nadhani I hope pia amezungumzia kwa sehemu kubwa pia la bara la Afrika iko hivyo, lakini kwa wenzetu ukienda duniani huko tunaona viwanja vyao vinavyoruhusu pia, ama msanii ikitokea akiwa na halftime show tunaona inavyokuwa moja kati ya performance kali, kwa sababu sound iko vizuri, lakini kwetu imekuwa tofauti. Kwa hiyo Kim kwa hoja yake anasema kwamba tatizo ni miundombinu ya viwanja vyetu. Akaendelea kuandika, viwanja vya mpira havina acoustic design, hazina line array na delay speakers za kutosha kuondoa mwangwi. Yaani anamaanisha hazina zile speakers za kutosha za kuondoa mwangwi, ile sauti ambayo inayojirudia uwanjani. Badala yake tunaona sauti mara nyingi huwa zinajirudia. Hata ukirejelea kwenye show ya Zuchu tuliona hivyo. And then akaendelea kuandika, ndiyo maana mara zote tunaposikia sauti haipo sawa, si kwa sababu ya makusudi, bali mazingira yenyewe hayaruhusu kwa show kubwa zinazorushwa kimataifa. Standard ni pre-recording na playback. Hata Super Bowl halftime show au FIFA World Cup performance huwa sio 100% live. Kuna sehemu playback, kuna sehemu live. Sababu ni moja tu, show hizi haziwalengi tu walioko uwanjani, bali mamilioni wanaotazama kupitia TV. Playback inalinda quality ya broadcast, au sio? Then akaendelea kuandika, na ndio maana wasanii hutumia in-ear monitors kusikia music badala ya kelele za mashabiki. Ndio maana production inalazimika kutandaza speakers kwenye running track ili kutengeneza surrounding sound, lakini kibidi msanii aimbe live kavukavu, basi inamlazimu awe smart sana kuendesha sauti na kwenda sambamba na beat bila kupotezwa.
na delay na mwangwi, kitu ambacho ni kigumu. Tunapomwona Rayvanny au Zuchu kwenye stage za aina hii, automatically tunalinganisha na Kendrick Lamar au Tems, lakini ili tufanane nao kikamilifu tunahitaji kuwekeza zaidi kwenye miundombinu ya viwanja na sound system. Kwa hiyo tusitafute lawama kwa Chan au kwa wasanii, bali miundombinu yetu ya viwanja ndiyo kikwazo kikubwa kinachobaki. Ni nchi zetu kuwekeza kwenye sound infrastructures ili ubora wa performance zao uakisi ukubwa wao. Ameandika hivyo Kim kupitia kwenye kurasa yake ya Haja the Credible, akaenda kucomment pale chini, yani akisema kwamba ubora ndio unasababisha, yani ubora wa viwanja vyetu hapa ndio unasababisha wasanii kuperform vile, na sio kwamba labda amefanyiwa figisu ama nini, lakini tuna ubora mdogo sana wa viwanja. Amezungumzia vyema hapa, analenga sana East Africa kwa sababu hii michuano imefanyika hapa East Africa, au sio bana? Kwa tuliona pia kwa Rayvanny, Benjamin Mkapa, lakini pia tumeona kwa Zuchu pale Kasarani Stadium nchini Kenya. Performance ilikuwa nzuri, japokuwa tunaona kuna namna kama hatupati ile inavyotakiwa, sauti haikuwa vizuri, yani kuna sikia sana ile muziki ya nyuma. The way hata ukirejelea hata kwenye labda show kama ya Kendrick Lamar Super Bowl, nakwambia Not Like Us, moja kati ya show kali sana jinsi ambavyo ilivyokuwa, mipangilio ilivyokuwa bora, lakini kwenye hizi show za wasanii wetu wamefanya vizuri, lakini hapa ndipo ambapo palipowaangusha, kwa sababu pia watu tunaangalia pia sound na sound aje. Sawa, tunahitaji pia kumuona msanii akiimba, tunamsikia, lakini pale kwa tuna tu msanii mdomo unaona msanii anacheza, mdomo unacheza, lakini hakisikiki kinachoimbwa. Tunasikia tu ule muziki wake wenyewe ule, kama ameplay labda Who is Amanda, unasikia tu Amanda pale, au kama ameplayiwa Tetema Rayvanny, unasikia tu pale Tetema, lakini humsikii msanii mwenyewe akitoa matamshi yakisikika kwenye microphone, kwenye speakers. Anaonekana tu kamera zikimuonyesha, anaonekana tu msanii anaimba, lakini ile sauti haisikiki. So watu tunahitaji kuona kuzisikia zile sauti za msanii yenyewe kabisa pale akiwa uwanjani, kwa sababu kuna kitu fulani hivi inaongeza. Ukiwa kama mdau unaweza uka drop comment yako hapo chini kwenye hili hapa hili, unadhani nini kifanyike haswa zikipatikana show kama hizi wasanii wetu wafanye vizuri. Lakini mbona Rayvanny kuna show moja alikuwa Albania, aliipinigi kwenye kurasa yake ya Instagram, ngoja niangalie hapa. Mbona Rayvanny ile show alifanya vizuri, sound pia ilikuwa vizuri. Ngoja hapa alipini kabisa kwenye kurasa yake ya Instagram. Rayvanny chui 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 baba. Chui. Show ilikuwa kali, aliifanya pale Albania. Hii hapa hii ameipini hapa. Hii, ngoja sio hii. Hii hapa hii. Albania. Alikuwa Albania, alijaza uwanja wa mpira wa miguu. Uwanja wa mpira wa miguu unaitwa, uwanja huu unaitwa Tirana, Albania. Ilikuwa ni sold out ya Albania huko, alikuwa ni Air Albania. Uwanja wa mpira wa miguu alijaza na show ilikuwa nzuri of course. Sasa sijajua kwa pale shida ilikuwa ni nini. Ila bwana wasanii wetu in short wanafanya vizuri. So tuombe tu miundombinu irekebishwe zaidi ya hapa, almradi tuzikitokea show kama hizi, afu ukizingatia pia AFCON inakuja 2027, kwa sababu tunahitaji kuona miundombinu ikiimarishwa ili mradi tu wasanii wetu waweze kuperform vizuri. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X. Tunapatikana at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri. See you next time. Bye bye.